Ndugu zangu, katika miaka mitano iliyopita serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya jitihada kubwa katika kuziendeleza nguzo kuu za uchumi wa mkoa huu, lakini nguzo hizo ambazo ni utalii, kilimo, ufugaji, biashara, madini ndizo nguzo kuu za uchumi ndani ya mkoa huu. Ukitizama ilani yetu hii ambayo tunainadi sasa hivi ya 25-30, kifungu cha 2.3, ilani ile inasema na inatuelekeza kitupa ridhaa serikali itakayoundwa na Chama cha Mapinduzi iboreshe maisha ya watu na ustawi wa jamii. Ina maana inatuelekeza tuendelee kufanya kazi kwa kasi kubwa kwenye sekta hizi za maendeleo ya jamii. Nataka niwahakikishie wale wote ambao umeme haujafika, huduma za afya hazijafika au ziko mbali, elimu shule ziko mbali na wao, maji hayajafika, wote tunakwenda kufanya kazi kwa kasi sana, na tuhakikishe kila mwana Manyara yuko karibu na huduma hizo au anafikiwa na huduma hizo. Kwa yale maombi yote ya sekta hizi, maombi yote ya sekta hizi tunayachukua, tafanya kazi kwa kasi sana ili tuhakikishe kila mwana Manyara anafikiwa na huduma hizi. Ndugu zangu, tumeleta zaidi ya shilingi bilioni 700 kwa ajili ya shughuli za maendeleo hapa Manyara, na hizi ni nje na ile miradi ya kitaifa. Niseme kwamba ni kawaida maendeleo yanapopatikana, basi maendeleo huzaa mahitaji mengine ya maendeleo zaidi katika maeneo. Na ndio maana sikushangaa wagombea wetu mahiri wote waliosimama hapa, kila mmoja alitaka mambo zaidi katika maeneo yake. Na hayo ndiyo yaliyotufanya tuje na tusimame hapa kuja kuomba kura zenu, kuomba ridhaa yenu, mtuchague ili tukafanye yale mazuri zaidi yaliyoombwa na wagombea, lakini yaliyoombwa na wazee na viongozi wa kimila wa mkoa huu. Natambua vile vile pia kuna changamoto ya mgogoro kati ya pori la akiba la Mkungunero na vijiji kule Simanjiro na Kiteto. Licha ya kuainishwa kwa mipaka, bado wananchi wanaendelea kuingia ndani ya hifadhi, lakini hawaingii bure bure, walikuwa wanafuata huduma, na huduma moja wanayofuata kule ni maji, na eneo la pili ni maeneo ya kufanyia kazi zao. Sasa hapa mtaona maumbile yanavyofanya kazi tofauti. Maeneo mengine nadhani pia ndani ya mkoa wa Manyara, wanyama wanatoka kwenye hifadhi kufuata mahitaji kwa watu, lakini kule Simanjiro watu wanatoka huku kwao wanaingia kwenye hifadhi kufuata mahitaji. Sasa uhitaji ukiwepo, wedha mnyama au binadamu anaweza akafanya chochote kile. Sasa kwa msingi hiyo, wizara serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, mahitaji ya kwanza ambao wanasimanjiro kwa wanafuata kwenye hifadhi ni maji. Kwa hiyo tumewaelekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha vijiji vile viliko jirani na hifadhi vinapata maji ya kutosha. Kwa wao watafanya kazi na Wizara ya Maji kuhakikisha maji yanapatikana katika maeneo yale. Na hili la maeneo ya kufanyia kazi zao tunakwenda kulifanyia kazi ili kufanya hifadhi ifanye kazi zao na wananchi waendelee na maisha yao. Changamoto nyingine ni magugu, kama ilivyosemwa hapa katika ziwa Babati. Sasa serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya kununua mitambo ya kuondoa magugu kwenye maziwa, sio tu ziwa Babati lakini maziwa yote. Ukisoma ilani yetu ya uchaguzi hii ambayo tunaipigia mnada, tunayoinadi sasa hivi, kifungu cha 2.1.3.10 kwenye kifungu cha 26(1) ilani inasema twende tukatekeleze mpango wa matumizi ya maeneo ya bahari na maji baridi kwa kushirikiana na wananchi ili alete manufaa kwa wananchi.
Kwa hiyo kazi moja kutekeleza kifungu hicho ni kuondoa magugu kwenye maziwa ili shughuli za uvuvi ziendelee na shughuli nyingine zinazoendeshwa kwenye maziwa ziendelee. Jengine ninalotaka kuliunganisha hapo, jana nilipokuwa Hanang' nilitoa ahadi ya kununua boti 4 katika mkoa huu, boti 4 za uvuvi na moja ya usalama. Katika hizo 4, moja ni ya kuangalia usalama wa wavuvi ndani ya maeneo hayo. Kwa boti hizo zitakwenda kutusaidia katika shughuli za uvuvi, lakini usalama wa wananchi wetu. Kwa ndugu zangu wa Manyara, serikali imejipanga vyema na ilani imetuelekeza kufanyia kazi maeneo hayo. Mmekuja hapa ombi la vizimba kwa ajili ya vijana kufanya ufugaji wa samaki, tunalibeba chini ya programu ya BBT. Tayari tumeanza programu hii ya vizimba, tutakwenda kuiweka kule na bila shaka vijana wetu watapata vizimba vya kufugia samaki na kukuza ajira zao. Ndugu wananchi, kwenye sekta ya madini tumejenga kituo cha uuzaji wa pamoja wa madini Tanzanite au Tanzanite Exchange Center kule Mererani Simanjiro ili kuhakikisha biashara inafanyika kule. Vile vile tulifanya mnada wa kwanza wa Tanzanite kule kule Mererani, na mnada ule ulikwenda vizuri sana na jina la Tanzania kwenye madini haya limekwenda juu sana. Tutaendelea kuchukua hatua kuendeleza madini yetu na vile vile kuongeza thamani ya madini hapa nchini. Lakini zaidi ya hapo, tumejipanga mkitupa ridhaa kuendelea kupima maeneo ya nchi na kubaini madini gani yako wapi na kwa kiasi gani. Hiyo kazi tutaifanya mkitupa ridhaa. Mwaka unaofuata tunaanza mwaka huu wa fedha, mwaka unaofuata tunaendeleza, na kipaumbele chetu ni wawekezaji wakubwa kwenye madini, lakini haswa haswa wachimbaji wadogo ambao ni vijana wetu, ili tutengeneze ajira kwa vijana wetu. Kama mnavyojua, kuna maeneo ambayo leseni zilishikiliwa na wawekezaji kwa muda mrefu bila kufanya uwekezaji. Tumeondoa, tumefuta leseni zile na tumegawa maeneo kwa wachimbaji wadogo. Kwa tunakwenda kufanya hivi, tukisha kupima, tukibaini maeneo ni wachimbaji wadogo ndio kipaumbele chetu namba moja, ili tutengeneze ajira za vijana wetu. Kwa hiyo hayo ndio mambo tutakayofanya. Niwaombe ndugu zangu mstahamili kidogo, mambo haya yanataka fedha. Wakati huu tulionao, mnajua fedha imekwenda wapi, na tunajivuna sana kwamba kampeni zetu zote, uchaguzi wetu wote tumefanya kwa fedha zetu za ndani, hakuna aliyetusaidia, ni fedha za ndani, tunajivunia hilo. Kwa hiyo kipindi hiki ni kigumu kidogo, lakini mbele hapo tuendapo tutakwenda kuyafanya hayo. Kwa hiyo muwe na subira kidogo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nifanye kazi iliyonisimamisha hapa. Na nadhani baada ya kusema hayo, wana Manyara, kwa wale ambao walikuwa wanaingiza na kutoa, niipe CCM nisiipe, baada ya hayo yote niliyoieleza, bado hujafanya maamuzi. Kwa nini CCM ishindwe Manyara? Hakuna sababu. Si rais, si wabunge, si diwani hata mmoja. Hakuna sababu ya kushindwa ndani ya mkoa huu wa Manyara.